Na parish ya Bunju B. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mabranchi kama 21. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Tulikuwa hatujawahi kuonana wala kufahamiana, nimekuwa nasikia taarifa za huduma yenu pamoja mnayoifanya. Si mimi nikawa namshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo inaendelea. Mimi sana sana napenda sana kutafuta kufuatilia habari za Yesu Kristo. Kwa kweli kufuata sana wanadamu, hata nikisema kuna misaada inatolewa, mimi siendi, ila naenda kwa Yesu. Sasa kwenda kwangu kwa Yesu, unaona amewafanya nyinyi mje. Si unaona? Inawezekana ningekuja kuzungumza na nyinyi nikamwambia mfunga sisi twende, inawezekana msingeweza kupata. Lakini ile kujitenga na kuwa migotini pa Bwana, Bwana tusaidie katika kujenga makanisa yetu bado madogo madogo yako chini. Bwana sasa anasikia, na hili ni kanisa la pili kwa kujengwa na Wakorea ambao wako chini yangu mimi. Sasa sijui ni hawa au ni wengine, lakini wote wanafanya kazi hiyo.
Kanisa la FPCT ndio kanisa pekee lililopata neema ya kujengewa makanisa mengi kuliko dhehebu lingine.
Makofi sana hapo. Sasa kwa yale makanisa yako chini yangu mimi, hili ni kanisa la pili kwa kujengwa. La kwanza liko Kulangwa Goba hapo. Sijajua kama ni hawa ama ni wengine, lakini ni Wakorea na wao wanafanya kazi hii. Sasa na hili ni la pili, na wote tulikuwa tujawahi kuonana, sijawahi kupiga simu, sijawahi kufuatilia, ila nakuwa naomba Mungu utusaidie, utusaidie, na yale maombi yamefikisha kazi hii mahali pazuri. Makofi kwa Yesu Kristo. Si mnajua mimi nasema na mtegemea binadamu anafanyaje? Analaaniwa, hapati baraka, hafanikiwi, binadamu anachoka. Lakini ukikimbilia kwa Yesu, anamfanya yule binadamu achukue hatua yeye mwenyewe hata bila kushawishiwa na mtu. Mungu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kweli mimi binafsi nakushukuru. Aliniambia mchungaji hapo kwamba mlikuwa mnapita mara kwa mara, mara kwa mara, lakini siku moja mkaona jengo mlikuwa mnapiga si ndio hili? Au okay. Kwa hivyo katika kupita mkaguswa, hii kanisa gani? Mkafuatilia, mkagundua ni kanisa la FPCT. Ilikuwa na mabati, imechoka. Lakini kuna watu wa Mungu na roho ya Mungu iko ndani yao. Ni uchumi tu, na uchumi wao una wakati, au sio? Leo unaweza kuwa hauna, ila kesho ukawa nacho. Kwa hivyo nichukue nafasi kukushukuru binafsi wewe kama Mtanzania mwenzetu, ulivyoona ukaguswa kwamba tusaidie kazi.